Kwa majina naitwa Safari Busanda, ni afisa kilimo shirika la Floresta Tanzania wilaya ya Mwanga. Leo tuko kata ya Chomvu, kikundi cha mkulima, tukiwa tunaendelea na zoezi la kujifunza shughuli za kilimo ambazo zinafanyika kwa siku 2 mfululizo. Siku ya jana tulikuwa katika kujifunza kwa njia ya nadharia, lakini leo tutakuwa kujifunza kwa njia ya vitendo. Na katika kujifunza kwetu jana tulijifunza vitu vingi ikiwemo kuhusu madawa ya asili, booster za asili, mbolea za asili pamoja na matuta ya kina kirefu. Sasa leo tutakuwa tunatengeneza hapa kwa vitendo, tutatengeneza tuta la kina kirefu, lakini pia tutatengeneza mbolea ya asili ambayo tutatengeneza mbolea ya mboji pamoja na mbolea ya maji, yani booster. Lakini pia tutatengeneza dawa za asili kwa lengo la kudhibiti wadudu pamoja na magonjwa yanayokuwa yanashambulia mazao. Wakulima wetu wakishajifunza kwa vitendo watapata uzoefu sasa wa kwenda kutengeneza hizo vitu tulivyojifunza kwenye mashamba yao, ambapo watakuwa na uwezo wa kutengeneza dawa za asili kwa ajili ya kuzuia wadudu au kudhibiti wadudu pamoja na magonjwa. Vile vile watakuwa na uwezo wa kutengeneza mbolea zao wenyewe za asili ikiwa ni pamoja na mboji na mbolea ya maji. Itawasaidia kwenye kuimarisha afya ya mazao yao, kuongeza uzalishaji wa mazao. Lakini vile vile matuta tutakayotengeneza leo utawasaidia kupata mboga mboga nyingi. Kwa hiyo tunaamini baada ya mafunzo haya wakulima wetu wataweza kufanya kwa namna ya pekee kabisa, kwa sababu watakuwa wamejifunza na wameelewa. Kwa hiyo itaweza kuwasaidia kuongeza uzalishaji kwenye maeneo yao muhimu.